Wanafunzi wa vyuo vikuu wanatakiwa wawe mfano katika kufuata taratibu. Sasa viongozi wa chuo kikuu wanashindwa hata kufuata taratibu wa kutoa taarifa kuhusu changamoto. Kama changamoto zipo, mimi nasema zifuate taratibu, na hii inatoa onyo kwa wanafunzi wa vyuo vyote nchini. Kama wanataka kutikisa kiberiti, naambia wanafunzi kwamba kiberiti kimejaa vizuri njiti. Hatuwezi kuvumilia mwanafunzi yeyote ambaye analeta vurugu.
Tatu ni Ititi Kasimu Musa, wanne ni Milanga Huseni Hassan, watano ni Maliki Judith Godson. Hao ndio wanafunzi ambao wamesimamishwa, lakini na wengine tunaendelea na uchunguzi, wakibainika sasa hao wataingia katika mchakato wa nidhamu. Tumetoa tamko linasema wazi kabisa kwamba tunawachunguza hawa, lakini tunasema aidha uongozi unaendelea kuchunguza na kufuatilia mienendo ya wanafunzi wote, na kila atakayebainika kuhusika kwa namna moja au nyingine atachukuliwa hatua. Kwa hiyo hata ambao tujawasimamisha tunafanya uchunguzi wa jumla.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.